Ambaye alifanya utafiti wa jina la Mwenyezi Mungu kwa miaka 13. Baada ya kufanya utafiti akaja na majibu sahihi ya kuweza kuwasaidia watu. Lengo, nia na madhumuni ya kufanya utafiti ni kwa sababu mama yake mzazi alifariki akiwa yeye ni mdogo sana, akiwa darasa la tatu. Na mamake mzazi alifariki kupitia watu ambao hawakuwa na nia njema na mama yake mzazi, so walimuua kwa njia ya imani za kishirikina baada ya kupewa dawa ambayo inasadikika kwamba wao walimwambia ni dawa ambayo inatibu sikio, lakini kumbe haikuwa hivyo, ilikuwa ni dawa mbaya ambayo ilipelekea kupoteza maisha. Yeye akiwa na umri mdogo sana, huyu mtu ambaye anaitwa Maajabu 18 sasa hivi, jina lake halisi anaitwa Mussa. Baada ya hapo, kama unavyojua siku zote mtoto kwa mama hakui, mtoto anampenda sana mama yake. Ilimuuma sana kwa kuwa alikuwa bado mdogo sana, lakini yeye aliahidi kulipiza kisasi kwa wale wote ambao wamehusika kwa ajili ya kifo cha mama yake. Kilichopelekea baada ya hapo, aliahidi kulipiza kwa njia ya kufanya kwa njia ya Mungu, sasa kwa njia ya vitabu vya Mwenyezi Mungu. Basi akaanza kufanya utafiti wa jina la Mungu, na utafiti huu ulimchukua takriban miaka 13 akiwa anafanya utafiti muda wote. Alikuwa anachukua zaidi ya masaa 22 mpaka masaa 20 kwa siku akifanya utafiti tu wa jina la Mwenyezi Mungu. Na baada ya hapo akaja na majibu sahihi kabisa kwamba hapa sasa nimeiva, naweza nikalipiza kisasi. Lakini kabla ya kulipiza kisasi, kuna mtu ambaye alikuwa akisumbuka, alikuwa anasumbuliwa na tatizo ambalo lilikuwa ni sugu sana kwa muda mrefu sana, ambalo lilimtesa kwa muda mrefu sana, ugonjwa. Basi akasema hebu ngoja nijaribu kwanza, kabla sijafanya ubaya nijaribu uzuri. Je, mtu huyu anaweza kupona? Kama akipona huyu, basi naweza nikawaangamiza wale ambao walimpoteza mama yangu. Baada ya kujaribu kumtibu yule mtu jina hilo la Mwenyezi Mungu kupitia maji, yule mtu akaweza kupona kabisa tatizo ambalo kasumbuka nalo kwa miaka mingi sana. Basi hapo ndipo mtizamo wa kuanza kulipiza kisasi ukaanza kupotea, ukaanza kuja mtizamo wa kuweza kuwasaidia watu ambao wanasumbuka na matatizo kadha wa kadha, kwa sababu baada ya yule kupona akawa ni balozi sasa wa kwenda kuwajuza wengine kwamba bwana nimepona, bwana kupitia yule mtu, bwana nimepona, nimepona. Basi watu wengi wakawa wanakuja kwa ajili ya kuomba msaada, na hapo ndipo ilipoanza safari yake ya kuweza kuwasaidia watu. Yaani Maajabu 18 sasa ikaanza hapo kufanya kazi, akaanza kuwasaidia watu, kawasaidia watu wengi sana mtaani kwake. Mara baada ya hapo jina likawa linazidi kukua, watu wengi zaidi wakawa wanaona kile ambacho anakifanya, basi wakawa wanamuita nchi mbalimbali, na moja kati ya nchi ya kwanza kabisa kwenda kwake anasema ilikuwa ni Muscat huko Oman, katika falme za Kiarabu. Alifika huko na akawa amewasaidia watu wengi sana, ikiwemo viongozi wakubwa kabisa wa falme za Kiarabu. Baada ya kuwasaidia watu wale, walipenda sana huduma yake, basi wakawa wanamuita sehemu tofauti tofauti na nchi tofauti tofauti. Kiukweli amezunguka dunia hii kwa kiwango kikubwa sana na sehemu nyingi sana amefika ndani na nje ya Afrika, amezunguka sana kwa ajili ya kuwasaidia watu. Na kwa nini amekuwa akizunguka sana na akiwasaidia watu? Huduma yake ni huduma tofauti kabisa na huduma zote ambazo umewahi kuzishuhudia, kwa sababu yeye anatibu kupitia jina la Mwenyezi Mungu, ambapo jina hilo la Mwenyezi Mungu anapitia maji. Inawezekanaje? Maji pekee, mtu akinywa maji pekee anapona kansa, kisukari, figo, ini, moyo, presha, uzazi, ukimwi na magonjwa yote ambayo yameshindikana. Mpaka sasa hivi kuna watu zaidi ya 100 ambao wamepona kabisa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na ukitaka kupata ushahidi wa hayo, unaweza ukatembelea kwenye akaunti yake ya Instagram, anatumia Maajabu 18, yani Maajabu 18. Kwenye Facebook anatumia Maajabu ya Mussa, na kwenye website anapatikana kupitia www.maajabu18.com. Huyu ndio Mussa Maajabu 18. Amefungua ofisi yake ya jijini Dar es Salaam, inapatikana Kinyerezi Mwisho pale jijini Dar es Salaam. Popote ulipo unapanda gari za kwenda Kinyerezi Mwisho, na ukifika pale Kinyerezi Mwisho ukiulizia tu Maajabu 18 sasa hivi hata mtoto mdogo wa chekechea atakuonyesha kwamba ni pale, kwa sababu imekuwa ni sehemu maarufu sana ambapo watu wamekuwa wakifika kutoka mataifa mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kwenda kupata huduma yake ya Maajabu 18. Ziara yake ya kwanza kabisa ndani ya Tanzania hii ilifanyika Kigoma, ilikuwa ni Machi 10 ya mwaka huu wa 2020. Tangu ameanza kuhudumia watu zaidi ya miaka 15, lakini ziara yake ya kwanza ilifanyika Kigoma ni mwezi Machi, yani mwezi wa tatu mwaka huu wa 2020. Ziara yake ya pili ndiyo hii.